Uchaguzi wa wilaya uliisha muda mrefu, tukabaki na wilaya ya Morogoro ambayo mwenyekiti wenu ndo anaishi pamoja na Kilosa. Kiafya kwangu haikuwa na afya njema. Kiafya kwangu mimi kama kiongozi haikuwa na afya njema. Nilijitahidi kadri nilivyoweza, lakini nguvu zangu ziliishia njiani. Ninataka niyaseme haya ili tusije tukarudia huko tunakokwenda. Ninawapongeza sana vilabu vilivyoandikisha majina kwamba tunataka uchaguzi. Hongereni sana, jipigieni makofi. Musingefanya vile, uchaguzi wa leo usingefanyika. Maana sisi tuliona kama nyewe wenyewe hamtaki kuwa na viongozi. Tulipofanya uchaguzi wa mkoa tulifunga sisi chaguzi za wilaya. Lakini tukasema hapa hapa tulifanyia hapa, tukasema tutakwenda kusimamia uchaguzi wa wilaya ambazo hazikufanya uchaguzi ili nao wawe na viongozi. Tunawahitaji sana. Yakaendelea mambo yasiyojulikana, sisi tukasimama tukasema wacha tucheze mpira wa TFF. Wilaya ya Morogoro ninayoishi mimi itacheza mpira wa kwake. Sasa wanaojua mpira wakaona sisi tunatengwa kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna viongozi. Niwapongezeni sana sana, hongereni sana kwa kitendo mlichokifanya leo. Leo mmepata viongozi wapya na mpira wenu unafunguliwa. Sisi tunacheza mpira wa TFF, wa CAF na FIFA. Hatuna taasisi nyingine nje ya hapo. Na ndiyo maana hata migogoro yetu tukiwa na migogoro, kwa mfano nyinyi mkiwa wilayani huko mna migogoro, mnapeleka wapi? Mkoani. Tukishindwa kuwasaidia mnapeleka TFF. Wakishindwa kuwasaidia mtapeleka CAF. Ndio taratibu zilivyo. Lakini ukiona mwingine amechanja na tafuta njia nyingine, ujue huyo sio mwenzenu. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hilo. Mwenyekiti, najua we ni mchanga, lakini watumieni sana viongozi wenzio ambao wamekutangulia. Wanayajua mengi sana. Lakini nikupongeze sana kwa kumchagua makamu wako. Sikutegemea kama ungesema huyu ambaye amepata kura zero awe makamu wangu. Nataka niwaambie kitu kimoja. Wakati tunaingia vyama vingi, inawezekana wengi mlikuwa hamjui, wengine pengine hamjazaliwa hata kuzaliwa. Katika mapendekezo, Watanzania wengi walikataa vyama vingi. Wachache sana walisema tunataka vyama vingi. Hayati Mwalimu Nyerere akasema tufate hawa wachache, wana kitu hawa. Na mwenyekiti wenu leo amemuona Mheshimiwa Ngitu ni hakimu. Kwa hiyo ulipolenga umelenga penyewe. Na kwa sababu we ni mchanga, yeye atakusaidia sana kwa sababu ana uzoefu mkubwa. Lakini ninachowaomba, ili mpira uchezwe, muende mkashirikiane. Hebu tupunguze maneno maneno ya kuongea sana. Na nyinyi viongozi, mara nyingi mwenyekiti wenu haongei sana. Kuongea sana na kwenye mitandao, wako watu humu ndani wameongea sana kwenye mitandao, lakini wanawasema viongozi, na wale viongozi wana taarifa na zile clip zipo. Mtu akija kufungiwa atasema ameonewa. Atasema ameonewa. Yaani na kabisa umekazana unamsema kiongozi wako. Kiongozi wako kama na mapungufu, inuka, nenda kakae nayo, siliziki kwa 1 2 3. Lakini kuanza kuandika kwenye mitandao, mitandao haina siri. Mitandao inatembea. Sasa wale wanaojijua waliwaandika viongozi, wameandikwa mpaka viongozi wa TFF. Viongozi wa TFF wana taarifa, wanazo hizo clip. Tunakwenda kuponea wapi? Utasema mtu amekuonea? Tu kwa chuki zako unasema fulani ametajwa mpaka rais wangu wa TFF kwamba huyu hatutakii mema wa Tanzania. Na alishafanya hivi, alimuonea mtu fulani, mtu fulani. Hii ni mbaya sana hii.
Kwa hiyo niwaombe sana, ukiwa na kitu ni vizuri ukatoka mbele ukaongea na mwenzio ambaye unadhani hakutendei haki.